Mimi mama natafuta kazi kila mahala sipati, natafuta sijui na mimi niwe na nyumba siafikiwi, niwe na kiwanja siafikiwi, niwe sipati chochote. Kwa nini? Nimekosea nini? Lakini kumbuka, nikipata, waliopata wamekwenda nazo. Ni wangapi wana majumba wameyawacha? Ni wangapi wana viwanja wameyapata wameviacha? Ni wangapi wana magari wameyawacha? Ni wangapi wana kadhaa kadhaa? Muona sasa, wewe ukiyakumbuka mauti yatakupunguzia ile dhiki ya kuwa wewe uko kwenye maisha ya dhiki. Wenzangu bwana waenda masupermarket, wenzangu sijui, wenzangu sijui. Mwisho alokwenda sana supermarket leo yuko wapi? Aloleta fikra za benki leo yuko wapi? Mimi sina hata akaunti benki, ukawa wasikitika. Hoyo aloweka fikra za benki leo yuko wapi? Kwa hiyo alokuwa na akaunti na asokuwa na akaunti, mwisho wa kuisha. Tena yatakupunguzia na ukafikiria kuna na kesho, mimi sina akaunti nitahesabiwa kwa lipi? Wewe una akaunti, mtu aifakhiri, mimi sina benki ambayo sina akaunti, manake mimi sina mahala kesho akhera, ila nitasimamishwa nihesabiwe. Ndio maana yake pale unaposema alhamdulillah, mimi sina akaunti yoyote, maana yake mimi sina kuhesabiwa. Mimi sijamiliki chochote, maana yake sina kuhesabiwa. Lilobakia tu ni kujiangalia sasa. Waweza kuwa wewe huna senti, waweza kuwa wewe huna nyumba, waweza kuwa wewe huna ardhi, lakini wewe hao wenye nyumba wote umewasengenya wewe, hao wenye ardhi wote umewatukana wewe, hao wenye senti wote umewavundia heshima wewe. Subhanallah, senti huna na dhambi unazo. Ilikuwa tarajiwa wewe huna senti usiwe na dhambi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unapoyataja mauti, unapoyakumbuka mauti, ma dhukira ma dhakarahu ahadun, hayataji mauti, hayakumbuki mauti yoyote, fi dhiqi laishi, akiwa kwenye maisha magumu, illa wasiahu alaihi, ila yale mauti sasa humfanya asisikitike, kujua kuna na kuhesabiwa, kuna na kuulizwa. Angalia mwenye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Asema mwenye pesa yoyote kesho ataulizwa, umezipata kwa njia gani pesa hizi? Wakati ukiwa na pesa, jiwekee jawabu, ulizipata vipi? La kwanza. Swala la pili, umezitumia kwenye nini? Kila mwenye pesa ataulizwa masala mawili, alizipataje, amezitumiaje? Huna pesa huulizwa. Sasa unapotaja kuna kufa, kufa nini? Kufa kwenda kufanyiwa hisabu, hukupunguzia. Wala fi siatin, wala hayataji mauti kwa mtu aliyokuwa ni tajiri, illa dhayakahu alayhi, ila yale mauti yatambania yale maisha yake, yani yatakuwekea mipangilio. Sasa usijisahau katika hizo pesa ulionazo, usijisahau katika huo utajiri ulionao. Kadhalika mgonjwa akiyataja mauti yatamfanya asisikie dhiki, ajue mimi ugonjwa sio, Mungu hajajalia kwamba kufa ni lazima uwe mgonjwa. Hufa mzima akabaki mgonjwa, lakini atajiuliza, mimi nitakwenda kuulizwa na ile afya yangu nilipokuwa nayo nimeitumia na nini? Sasa hivi nimekuwa mgonjwa, natamani ningekuwa mzima na mimi ningekwenda darasani, ningekuwa mzima sijui ningefanya nini. Sasa wewe huna uzima, ni mgonjwa, lakini unao habari kuwa utakwenda kuulizwa Kuhusu ile afya yako. Kwa hiyo ukiwa wewe umeghafilika kwa utajiri, mauti atakukumbusha kwamba kuna kuondoka, kuna na hesabu kwenda kufanyiwa. Na ukiwa kwenye dhiki ya maisha utajua kwamba nisijione mimi niko kwenye dhiki, bali hata ningekuwa nazo nitaondoka na nitakwenda kuulizwa. Sasa afadhali mimi nitaondoka, sina cha kuulizwa. Ndugu zangu, kitu ambacho kwamba natamani kwa ndugu zangu wasikilizaji, twatakiwa tuifahamu dini, sivyo wanaofahamu watu wengi, baadhi yao kufahamu ilokuwa makosa. Kuna watu wafahamu dini ni kuswali, ni kufunga, ni kwenda Maka, yani hii ndiyo dini. La, twatakiwa tuifahamu dini manhaj tafsili, manhaj ya ukamilifu. Kwa maana yule anayekaa saa zote akakumbuka kwamba mimi kuna nakufa, sio yule mwenye maradhi ya wasiwasi miufa miufa, akakumbuka kuna nakufa. Ni nini maana kuna nakufa? Maana ya kuna kufa, kuna kwenda kuhisabiwa, kuna kwenda kulipwa. Wajua wakati wewe wasafiri ukajua kuna na traffic, je, leseni nimebeba? Je, gari na insurance? Hii ndo kujihesabia. Mimi nasafiri, gari ina oil, upepo uko sawa sawa. Huyu ndo tutasema kwamba amejua kwamba kuna kusafiri. Lakini wewe ingie tu garini upige moto twende ni nini? Ah, gari yangu nitaka ruhusa ya mtu mimi? Sikutaka ruhusa, ni kukipitia kile chombo cha stahiki kusafiri, kinao uwezo wa kusafiri. Kwa sababu gani? Umeenda barabarani wewe, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna lile, kuna lile. Sasa na mimi nikiwa nitakaa nijue kwamba kuna kufa, lakini kufa si maana kutoka roho kutoka mwilini, la, namaanisha kuna kwenda kulipwa, kuna kwenda kuulizwa. Kwa mfano, wewe wasoma na unajua hakuna kupewa certificate bila ya kufanya mtihani. Sasa ni lazima nijiandae kwa haya, kwa ile certificate niitakayo, kwa masomo niyatakayo, nifaulu kwenye yale masomo. Kwa hiyo ina maana masomo ikiwa ni miezi 9, sikubali nicheze. Yaani mwanafunzi yoyote waambiwa ukitaka kufaulu katika masomo ni sharti ukianza ile term upigie hesabu mtihani, sio upige mtihani hesabu wakati ndo mwamaliza kusoma. Siku ya kwanza wewe hesabu yako wewe ni mtihani. Hii nikiulizwa nitajibu nini? Hii nikiulizwa kila siku, hii nikiulizwa nitajibu nini? Hii nikiulizwa, hii nikiulizwa nitajibu nini? Hii ndio weza, ndio utafaulu kwenye mtihani. Sasa mwanadamu atakaye kufaulu kesho akhera ni kabla hajazungumza neno lolote, nikiulizwa ile nitajibu nilizungumza kwa nia gani, kwa lengo gani, kwa makusudio gani? Nikichukua hii nitaulizwa ulipokea kwa nia gani, kwa lengo gani, kwa madhumuni gani? Nikitoa nitaulizwa umetoa kwa lengo gani, kwa nia gani, kwa madhumuni gani? Kila kitu wajiwekea hisabu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.